Tulimkuta anaendelea na waadhi hapa wa kueleza habari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye viongozi wa msikiti wa Raudha walisimama wakazungumza maneno mazuri. Nadhani alikuwa ni katibu yule, na baadaye pia kuna shekhe ambaye sisi tulimtunuku nafasi ya kuwa mhamasishaji wa masuala ya hija ambayo makao yake makuu ni kule Shinyanga, lakini kwa niaba ya makao makuu Dar es Salaam. Naye pia akatoa mawaidha mazuri na alinukuu maneno ambayo niliwahi kuyasema na akayatilia nguvu na kuambia watu wafahamu kwamba hatuwezi kujibu kwa njia ya mitandao. Ilmu haiwezi ikawa inazungumzwa ovyo, na huwezi ukawa kiongozi unazungumza jambo huna marejeo. Kwa hiyo ukiona mpaka tunathubutu kusema, ujue tuna mahala tunaweza tukarejea, na tukilianza darasa lake hapa litafika alfajiri. Kwa hiyo watoe mashaka, hatukusema tu kibaba baba, tumesema kiilmu, na si lazima wewe ufike huko, inategemea una kiasi gani cha elimu mpaka ufike huko. Na kama hujui jambo itakiwa unyamae. Msemaji mmoja ametuambia, jahalu arun wala yarda bihi illa alhimar, ujinga ni aibu na hakuna anayeridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Kwa hiyo nimefurahi nyadhi zilizotangulia na maelezo yaliyotangulia. Mwenyezi Mungu awabarikie sana hapa. Lakini nimshukuru Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Shekhe wetu Kabeke, kwa maneno mazuri ambayo ameyazungumza, na amenizungumza sana mimi katika kunieleza kiasi cha kwamba labda angekuwa ndio mawaidha yamekwisha, kisha tukapewa ruhusa tukaenda tukapumzika. Lakini kwa kuwa niliombwa nifike kwenye hadhara hii kwa ajili ya kuitikia wito wa ndugu zangu wa msikiti wa Raudha kupitia Sheikh wa mkoa, nimeamua kuhudhuria kweli, na kama mnavyoona sasa tuko pamoja. Nimshukuru mkuu wa mkoa ndugu yangu Saidi Mtanda kwa maelezo mazuri sana ambayo alikuwa anatilia mkazo na kusimenti yale maneno ambayo tumeyazungumza katika hadhara ya Maulidi usiku na yale ambayo tumeyazungumza katika baraza la Maulidi. Ukirejea maneno yale utaona tunazungumza nini. Yote yale maneno tuliyozungumza bado ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio amekuja kufundisha amani, amekuja kufundisha utulivu, amefundisha kupendana, amefundisha kuhurumiana, amefundisha watu washikamane, amefundisha watu wasikusudiane. Kwa hadithi ndefu mnaifahamu walimu, wala tahasadu wala tabaghadhu wala tanajashu, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallam anakataza kukusudiana, anakataza kubughudhiana. Maana yake ufasiri kinyume, kama hataki tukusudiane, maana yake anataka sisi tujenge mapenzi baina yetu. Ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaendelea kumsherehekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda swali linakuja, kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini tujisumbue kumsherehekea Mtume? Si inatosha tu kumswalia Mtume tukiwa msikitini, kufanyaje katika tashahudi tunafanya hivyo? Hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuita nuru, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekujilieni kutoka kwa Mungu nuru na kitabu chenye kupambanua kila jambo linalohitajiwa.
Nuru nini hapa? Wanazuoni wa tafsiri wanasema nuru hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mbele akisema wa kitabu mubin, manake Qur'ani haiwezi kuwa nuru hapa kwa maana ya Qur'ani afu kitabu ya Qur'ani, maneno mawili yote yafasirike kwa namna moja. Nurun manake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekujieni nyinyi na amekuja na muongozo wa hali ya juu, na muongozo huo ni Qur'an. Na Qur'ani sifa yake Mwenyezi Mungu ameizungumza, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kudhihirisha, chenye kupambanua kila ambalo linahitajiwa na wanadamu, sio na Waislamu, kila ambalo linahitajiwa na wanadamu, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa maslaha ya wanadamu wote, kila mmoja akitaka jambo atapata mle. Na ndio maana Qur'ani leo wameitumia watu wengine ambao si Waislamu, wameongokewa katika maisha yao ya ulimwengu hali ya kuwa si Waislamu, lakini wamechukua wapi? Wamechukua katika Qur'an. Kwa hiyo ni kitabu mubin. Kwa ajili hiyo ndio tunaona umuhimu kila unapofika ule wakati wa ule usiku ambao alizaliwa kwa tarehe ile, basi tunaona ummati Muhammad dunia nzima watu wanashereheka kukumbuka kuzaliwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwa ni mtume wa namna hiyo, manake ni neema mtume huyo, ni neema imetujia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Nabiullah Musa alaihi salatu wasalam alipoambiwa kwamba sisi tumekupeleka wewe, tumekupeleka Musa kwa watu wako, tukakwambia watoe watu wako katika viza wapeleke katika mwanga. Lakini mbele akasema wadhakirhum bi ayamillah, wakumbushe masiku ya Mungu, wakumbushe hawa watu wako masiku ya Mungu. Kulikuwa na masiku yamewapitia wana wa Israeli ambao masiku yale yana haki ya kukumbukwa, kama siku alipopasua bahari akapiga Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam fimbo yake katika bahari, kisha bahari ikagawanyika, wanamkimbia Firauni na watu wake. Nabiullah Musa na watu wake wakavuka, na ikawa ndio mwisho wa Firauni, kwa sababu alifanya ubishi, akaona kama barabarani hii na mimi wacha niingie. Alipoingia Mwenyezi Mungu akazungusha maji kwa nyuma, wakati anamalizikia kupita Nabiullah Musa akaleta maji kwa mbele, akazama na akaangamia. Na wakati anaangamia anakubali kwamba Musa alikuwa ni mtume wa Mungu, akataka kushahadia. Jibril akaupotosha ulimi wake kwamba al-an, wewe sasa hivi ndio unakumbuka kwamba kuna Mungu. Akaona huyu asije akashahadia hapa, akapotosha ule ulimi wake, kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho alikuwa anampiga vita Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Sasa ikiwa anaambiwa Nabiullahi Musa awakumbushe watu wake kuzikumbuka siku za Mwenyezi Mungu zilizotokewa na matukio mbalimbali na neema walioipata ya kuvushwa katika bahari, neema walioipata katika kizaazaa cha Nabiullahi Musa na Firauni na watu wake, maana haitatokea kama kipindi cha Nabiullahi Musa ambacho ni kipindi cha wachawi. Haitatokea katika dunia mpaka kusha kwake kipindi ambacho kitakuwa kina wachawi barabara na waliokuwa mahiri kama kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam anapambana na Firauni, haitatokea. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampamba kwa muujiza wa fimbo. Ilipofikia kipindi cha Musa akatupa fimbo yake, ikala yale machawi ambayo vijijoka joka fulani vya wale wachawi wa Firauni, vikamezwa vyote mpaka mwisho. Wanaambiwa, Mungu anamwambia Musa, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe yale masiku ya Mungu, wakumbushe, wakumbuke neema walioipata. Sisi tusikumbuke neema ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad. Wale wanaambiwa wakumbuke tu siku ile ambayo fimbo ya Nabiullahi Musa imemeza, ameitupa Nabiullahi Musa ikageuka joka kubwa likameza kila kitu. Wanaambiwa waikumbuke hata siku ile pia.
Wakumbuke neema ya kwamba walikuwa wanatafutwa na Firauni wauliwe, Nabiullahi Musa na watu wake, kisha Mwenyezi Mungu akawavusha, kapiga fimbo ikapasuka bahari, kukapatikana barabara, wakapita wakaenda zao. Wanaambiwa wakumbuke siku ile. Alafu haiwi sisi twaweza kuikumbuka siku ambayo amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya laha min ajab, hakuna ajabu kama hiyo. Watu wanakumbuka siku ile majoka, wanaambiwa wakumbuke siku ile, lakini mkumkumbuka mtume yawa ni vibaya, haifai. Jalla jalalu, hakuna muujiza wa akili kama huo. Lakini sasa siku hizi kuna ugonjwa unaitwa wasema afya ya akili. Afya ya akili. Tunayo haki sisi ya kukumbuka siku aliyozaliwa mtume, maana siku aliyozaliwa mtume ndio siku iliyoingia neema kwa ummati Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Laqad manna Allah, wallahi hakika ameneemesha Mungu waneemesha Waislamu. Mungu ametuneemesha kutuletea Mtume Muhammad. Ngoja kidogo hapa nisimame, maana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa sana na ameswaliwa sana. Hassan ibn Thabit tumemzungumza kule kwenye maulidi ya kitaifa, lakini pia ana muendelezo maneno yake. Anasema sallal ilahu wa man yahufu bi'arshihi wat-tayyibuna 'ala al-mubarak Ahmad wa shaqqa ismahu min ismihi liyujilla fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Anasifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Mtume Muhammad, anasifiwa na Hassan ibn Thabit, mmoja katika masahaba walioishi miaka 120, miaka 60 akiwa katika ujahilia na miaka 60 akiwa anautumikia Uislamu. Alikuwa na nywele nyingi za utosi mpaka zinamziba macho. Alikuwa kazi yake kumsifu mtume na kumueleza. Na mtume hajasema mimi basi sitaki kusifiwa bwana, sitaki kusifiwa bwana, wanisifu nini bwana? Haitaki Mungu, hataki haiwezekani. Mwenyewe mtume kajisifu. Mwenyewe mtume kajisifu, Mungu kamsifu na Mungu kamstahi. Neno Muhammad limekuja katika Qur'ani mara 4 ndani ya aya. Ndani ya aya zimekuja mara 4 neno Muhammad, Muhammad, Muhammad mara 4. Wakati hautoshi sana. Lakini kwa mfano Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ruhamau bainahum, ni mtume huyo. Sasa na akatajwa mara moja kwa jina la Ahmad, ametajwa mara 4 kwa jina la Muhammad, akatajwa mara moja kwa jina la Ahmad katika surati Saf aliposema wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Sallallahu ala itikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kisha ikawa sura 114 ambazo kateremshiwa Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha iwe hakuna jina la mtume, ikawa kuna sura inaitwa Suratu Muhammad. Mara nne ndani ya aya, mara moja jina la sura na jina la Ahmad peke yake katika surati Saf, kuonesha utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado utakuwa bado hujaelewa vizuri. Ngoja nirudi darasani kidogo. Muhammad kule alikotajwa katika zile sura, katika zile aya, hakutajwa kwa kuitwa, sio nidaa, ni khabar. Kila sehemu ambayo mtume katajwa si kwa kumuita. Mtume alikuwa hamkati jina mtume wake, ya Muhammad, ya Muhammad, hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani nzima hamna. Alikuwa anaelezea tu khabar, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum. Nini khabar, sio wito. Hakuna mahali panasema ya Muhammad katika Qur'an, hamna, hakuna, hajatajwa namna hiyo. Yeye ametajwa kwa sifa, na kwa sifa ni zile ambazo lazima zichimbuliwe katika ishara ya kimaana.
Kama ya ayuhan nabii, unaona, ya ayuhan nabii taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ametaja Yasin wal Qur'an alhakim, ametaja namna hiyo kwa majina kwa kuheshimiwa. Ya ayuhan nabii, ewe mtukufu kwa daraja, nani? Muhammad sallam. Lakini sio ya Muhammad, ya Muhammad, hakuitwa hivyo. Mungu mwenyewe kamstahi mtume wake, hakumuita kwa namna hiyo. Wewe unamuita, unamuonaje kwamba ni mtu mdogo? Ondoa hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti kabisa na mitume wengine. Mitume wengine wote ilipokuwa wanashambuliwa na watu wao, waliachiwa kujitetea wao wenyewe. Nabiullahi Nuhu aliambiwa amepotea, inna lanaraka fi dhalala, sitakuona wewe Nuhu umepotea, wewe katika upotevu. Afu akajibu mwenyewe, anajitetea yeye mwenyewe, ya qaumi laisa bi dhalala, enyi watu wangu mimi sina upotevu, sijapotea jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu. Anajitetea Nabiullahi Nuhu kwa watu wake. Nabiullahi Hud watu wake anamwambia yeye ni mjinga, inna lanaraka fi safaha, sisi tunakuona wewe katika ujinga tu, unachota unatuletea ghasia bure tu hapo, unatusumbua mambo yetu, tuna shughuli zetu chungu mzima, afu unasema mambo haya na haya, kuna Mungu kuna nani, wewe mtume wa Mungu, sisi tunakuona wewe mtu mpumbavu tu. Mwenyezi Mungu akumtetea, akajitetea mwenyewe tu, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safaha, sina ujinga jamani, mimi mtume wa Mungu kwenu nyinyi, mbona hamtaki kuniamini? Mimi mtume wa Mungu kwenu nyinyi. Hiyo ndio hali ya mitume wengine, wanajitetea wao wenyewe bila kutetewa na Mungu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa watu wanamsema vibaya, na ndio kawaida ya mtu mwema na mtu mkubwa kusemwa na kutukanwa na kusumbuliwa na watu wake, walimwambia mtume ni mwenda wazimu. Alafu mtume hajasema nyinyi watu wangu, mimi si mwenda wazimu. Hakuna, nyinyi sidhani kama utasoma Qur'ani kama utapata hiyo. Hakuna. Alitetewa na Mungu mwenyewe. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wewe hukuwa kwa neema ya Mola wako mwenda wazimu. Wewe si mwenda wazimu kwa hii neema ya kupewa utume na kitabu Qur'an. Wewe si mwenda wazimu. Na sehemu nyingine hakutosha Mwenyezi Mungu hiyo, kama haikutosha Mwenyezi Mungu akasema tena sehemu nyingine, wama sahibukum bimajnun, mwenzenu huyu Muhammad si mwenda wazimu.
Salli ala Muhammad. Sheikh Zubair, tulia kwanza. Swaliani mtume bwana. Allahumma salli ala Muhammad. Swaliani mtume. Allahumma salli ala Muhammad.
Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake yeye mwenyewe, lakini mitume wengine wameachiwa wajitetee wao wenyewe. Wewe huoni tofauti kubwa hiyo? Alafu unataka kumwona mtu asisherehekewe, watu wasizungumze jambo lolote kuhusu mtume, haina haja ya siku ya kuzaliwa. Alafu unaswali kwa sababu gani? Swala si ameleta mtume bwana? Unafunga kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtume. Hiyo ndio miza, ndio kitu kinachomtofautisha mtume na watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamaliza katika maneno yake, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tumekupeleka, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe. Ni mtu ambaye ni rehma kwa viumbe, ni neema kwa viumbe. Kupatikana kwako wewe ni rahma kwa viumbe wote. Alalamin ni jamu ya neno alam. Alalamin ni viumbe wote, binadamu, wanyama, wadudu, majini, watu wote. Yuko jini mmoja katika mapigano ya majini na vita vyao, alikimbia katikati ya bahari kwenye kisiwa kule, akakaa kwa muda mrefu anangojea kuja kwa Mtume Muhammad. Kisha
Bwana, acheni ubahili.
kakaa kwa muda mrefu, kisha kuna watu wametoka Maka wakasafiri, wakapigwa na wimbi, wakajikuta wako katika kile kisiwa. Afu akamwona kuna mtu mmoja kakaa, kumbe ni jini, ana miaka mingi pale alipokaa. Wala zuri wamekhtalifiana juu ya miaka ambayo alikuwa pale. Walipokwenda akamuuliza, sisi tumepotea. Akauliza, mnatoka wapi nyinyi?
Basi tunatoka Maka. Wewe kwa muda gani hapa? Mimi kwa muda mrefu hapa. Na wewe unangoja nini kwa kisiwa hiki? Akamwambia mimi niko hapa namngojea. Kwanza nataka kumuuliza jambo moja. Ba jambo gani? Kuna mtu mmoja anaitwa Hashim. Atazaliwa Maka, atapatikana pale. Yule yupo? Ba hizo habari za zamani. Hashim ba. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Muttalib. Yupo huyo? Ba hayo mambo bora tuzungumza mzee, mambo hayataeleweki. Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah. Abdullah tumesikia sikia lakini hatumjui mtu huyo. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad. Atazaliwa pale pale kwenu. Ba Muhammad mwaka wa 40 toka fariki. Yule akaanguka chini jini tia kazimia. Kwa mahaba ya mtume wetu Muhammad sallam, yeye kaenda kujificha kule anasubiri kuzaliwa kwa mtume. Lakini bahati mbaya hakupata habari, alafu anakuja kupata habari wakati mtume kwa miaka 40 keshaondoka katika ulimwengu huu, akazimia, kharra maghshiyan alayhi, nakufa. Watu walikuwa wakimpenda, kwa hiyo ni mtume wa viumbe wote, wadudu ndio alamin, binadamu, majini, kila kitu ameletwa kwa kila kitu. Yeye ndio maana akaambiwa yeye ni mwisho wa mitume wote. Kwa hiyo sisi tunayo haki ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye pale aliposema huyu Hassan ibn Thabit katika ubeti niliosoma, washaqqasmahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Mwenyezi Mungu amenyambua jina lake Muhammad kwenye jina lake yeye, liyujillahu, ili apate kumtukuza tu, ili amfanye kuwa ni mtukufu. Mwenye arshi ni Mahmud na huyu naye ni Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole mno, mwingi wa huruma, mwingi wa kurehemu. Inna Allaha binnasi la rauf rahim. Kisha akamtaja mtume wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rauf rahim, kule rauf rahim. Wa shaqqasmahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Sallu ala Taha. Alafu unasimama simama wewe na kiherehere, mtume haina haja, si mtume kitu gani? Sasa wewe kwa ni nani hata kama kumswalia? Anasaliwa na kila kitu, wewe umswalia kuna tatizo gani? Juzi kwenye maulidi kule Madina kule nje watu kule ndani watu wamesimama kwa sababu ya Nabii salam pale Raudha, ya Nabii salamu alaika. Hata wale maskari wakajua hawa wanatoa salamu kwa mtume, kumbe wao wanasherehekea wanamsherehekea Mtume Muhammad sallam. Nje kule karibu ya Al-Qubbatul Khadra alipozikwa mtume pale ndani, watu kule kote mpaka karibu ya Baqi kule kote watu wamesimama ya Nabii salam. Hamjaona clip hizi? Ndio habari watu hawezi kukubali kwa mtume wao, hawezi kukubali kwa mtume wao. Mtume alikuwa mtu mpole kweli, ana huruma kweli. Alikuja Myahudi mmoja, mtume akiwa na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kisha akataka kujua ni mtume kweli huyu, akampiga kofi kubwa sana mgongoni. Masahaba hawakuweza kuvumilia. Kuna mtu mmoja aitwa Umar ibn al-Khattab alimkwida, alikwenda akamdaka yule mtu anataka kutoa kichwa chake. Mtume akamwambia, la ya Umar, acha mambo hayo, usifanye chochote kwa huyo mtu, tumuulize kwanza. Angalia siasa mtume, tumuulize kwanza, jamani, ana jambo gani huyu? Akamuuliza, vipi bwana, ni jambo gani limekuchukua wewe, limekufanya wewe unipige? Na kosa gani kwa nimekukosea ndugu yangu? Akasema, mimi nimesoma katika vitabu vilivyotangulia nyuma, Al-Kutubul Mutaqaddima, nimesoma kule Taurati, Injili na vingine, nimekuta kwamba katika akhiri zaman atakuja mtume mwingi wa huruma, mpole, anapenda watu, mvumilivu, mstahamilivu. Nilitaka kujua ni wewe. Nimefanya kwa kusudi mambo haya, nimedhamiria sasa, lakini nimekuta ni mtume ndio yule yule aliyetajwa sifa zake katika vitabu vilivyotangulia.
Kwamba wewe ni Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akaslimu akaingia katika Uislamu. Masahaba wote waliopo pale wakaenda wakamkumbatia kwa mapenzi na kwa raha na nini, upole na subira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe akupiga mtu kofi tu nyuma, midomo itaanza kutetemeka. Unataka kupigana sasa hiyo, unapigana muulize kwanza yule mtu. Wewe mpige duba hivi hivi na nako zime nani atakupigia push hapo kwanza 7 8 kabla hajaanza kupigana. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa ni mpole, mwingi wa kustahimili. Yuko mmoja katika makafiri ilikuwa anamudhi mtume tu, anachukua kinyesi anamwekea mlangoni. Mtume akinani anakuta kinyesi, basi anafanya usafi mtume. Kesho hivyo hivyo, kesho ikatokea siku moja kaugua yule mtume, kaja kakuta kinyesi hakuna. Mbona leo kinyesi hakuna? Akaona basi tuangalia kesho. Mwenyewe nimezoea kuudhiwa, niangalie maudhi ya kesho, labda kasahau. Kesho akakuta hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Akauliza, jamani, yule jamaa ananiudhiudhi hapa, mbona sijamuona siku ya tatu? Nipelekee nyumbani kwake. Akachukuliwa mtume akapelekwa mpaka nyumbani kwake, akabisha hodi, akaitikiwa, akauliza, jirani yangu vipi, jamaa yangu hajambo? Anaumwa, yuko hoi na ndio maana siku ya tatu sioni kinyesi. Mtume namna hiyo amemsamehe, amefanya kila kitu. Lakini wewe utakwenda pale, nyumba naitia moto hii, nyumba nitaiunguza hii. Mtume hakuwa hivyo. Ndio mtume aliyetujia, ndio neema tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuwalingania dini, akaongozana na Zaid ibn Haritha. Walipofika kule, watu wa kule hawakumkubali mtume. Alafu wale wazee wa pale Mamwinyi wakamshakizia wahuni, wakampiga mawe mtume mpaka wakavunja meno yake ya mbele. Waramahu bilhijara hatta khudhibat bidimai na'la, wakamtupia mawe mtume mpaka vikaroa damu chepe chepe viatu vyake. Mtume karoa damu kwa hasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake ameudhiwa, kamtuma Jibril, kamuulize Muhammad, atakacho chochote nitakifanya kwa hawa watu. Jibril kashuka akamwambia mtume, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu, anasema omba utakacho, wataka wadidimie au vilima hivi vije viwabonde bonde, haya mambo yote yanawezekana, omba chochote unachotaka utapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya jambo baya sana hao. Mtume anamwagika damu, alafu anamjibu Jibril kwamba innama bu'istu rahmatan lil alamin, mimi sikuja kuwapiza watu bwana, mimi nimebuithiwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe, lakini sikuja hapa kidogo namwapiza mtu, kidogo namwapiza mtu. Na mashekhe acheni kuwapiza mkiudhiwa kidogo, nyinyi mtasema albadili, sifanye haraka haraka, mwangalieni Mtume sallallahu alivyokuwa. Anasema innama bu'istu rahmatan lil alamin, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, hebu uongoze watu wangu, hawajui maskini umuhimu wangu, hawajui kama ni mtume wako, ni mtume wako, hawajui chochote maskini ya Mungu. Haina haja kuwapiza Mwenyezi Mungu, waongoe watu wangu. Natarajia Mwenyezi Mungu katika migongo yao, kama sio wao, lakini watoto wao au wajukuu wao au vinyinginya vyao au vichana ndevu vyao vitakuja kuunusuru Uislamu. Maneno ya Mtume Muhammad. Akasema Jibril alisemaje? Alisema sadaqa man samaka rauf arrahim, amesema kweli yule Mwenyezi Mungu aliyesema wewe ni rauf na ni rahim, ni mpole sana na ni mwingi wa huruma. Katika ile aya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kweli ni rauf na wewe kweli ni rahim. Sasa mtume aliyekuja na mambo mazuri namna hiyo, na hayo yote ameyafanya kama mafunzo kwetu sisi, tuwe wapole, tuwe watu wa huruma, tuoneane huruma, tuwe watu ambao kwamba tunapendana, tuwe watu ambao kwamba tuna mshikamano, tunajenga jamii yenye nguvu.
Tunajenga mambo ya maendeleo, tunajenga misikiti yetu vizuri, tunaacha migogoro yetu, tunapatana kama walivyofanya Masjid Raudha. Mwenyezi Mungu awabarikie watu wa Masjid Raudha. Tuendelee migogoro kuiondosha katika maeneo yetu, tuwe na mapatano. Katika mapatano ndio maendeleo yanapatikana. Kama mapatano hakuna, hatuwezi kupata maendeleo. Kama hatuna mshikamano na umoja, pia hatuwezi kupata maendeleo, sababu maendeleo hayaji ila kwa watu ambao wameshikana. Pale Spain pale walipokubali fitna imeingizwa, afu wakaikubali ile fitna, wale mashekhe na Waislamu wa pale wakagombana wao kwa wao, wao wenyewe kwa wenyewe, hali ya kuwa walikaa muda mrefu wakifanya mambo mazuri, wakachimbua ilmu mbalimbali, mambo ya handasa, mambo ya ufundi, mambo ya carpentry, mambo ya nini, mpaka namna hata namna ya jaribio la mwanadamu kutumia anga kwa usafiri badala ya usafiri wa majini na usafiri wa bara. Mambo yalitokea pale, watu wamechimbua kwa kuziangalia aya, wameangalia awalam yarau ila tayri fawqahum safati wa yaqbidna ma yumsikuhunna. Wameangalia, wamechimbua aya, wakajaribu kufanya utafiti, wakafanya research, wakaona inawezekana kulitumia anga. Ndio haya madege ambayo leo sasa wazungu wamechukua na wameendeleza ile ilmu, na sisi tunaona sasa ni jamaa zetu ndio wametushinda katika kila kitu. Kumbe asili yake ni sisi wenyewe. Nini kilichotuondoshia ufalme ule na utukufu ule? Magombano, kuacha mshikamano, kuacha umoja. Kila mmoja anafanya fitna kwa mwenzake, na fitna haitaondoka katika ulimwengu. Katika mambo matatu aliomba Mtume katika pale siku hizi wanaita Masjidu Ijaba kule Madina, mmoja amekataliwa, Mwenyezi Mungu alimkatalia. Lipi? La fitna. Alimwomba Mwenyezi Mungu kwamba niondoshee fitna, kusiwe na fitna duniani hapa, watu wakae bila fitna. Akamwambia haya mawili nimekuitikia kwamba hakutotokea gharka kama ile Nabiullah Nuh, na kwamba hakutokuwa na njaa dunia nzima ya mfululizo, lakini hili la fitna hili niachie hili. Mtume akakataliwa. Ndio hii fitna ambayo iko mpaka leo. Mpaka leo fitna inatafuna watu, inaharibu watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibainisha alfitnatu ashaddu, na sehemu nyingine akasema alfitnatu akbaru, mara mbili, ashaddu na akbar, kuonesha ubaya wa nini? Wa fitna. Fitna haina jambo lolote zaidi ya kuharibu. Kwa hiyo ile Spain ikaharibika, mambo yakaharibika, watu wakachanguka, kila mmoja akakimbia. Abul Bakha Ar-Rundi akasema maneno makubwa katika kuona sasa Waislamu turudini tukae mahali pamoja, tumechangukana, tujenge umoja na mshikamano. Akasema limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Anawaita watu kunani kugombana kati yetu enyi Waislamu, hali ya kuwa nyinyi enyi waja Mwenyezi Mungu wote ni kitu kimoja, ni ndugu. Amefanya iktibasi ya neno ikhwani hapa katika ile aya inayosema innamal mu'minuna ikhwa, akafanya iktibas akasema limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Anawaita watu acheni kugombana, hakuna haja kugombana, tuendelee na mshikamano ili tupate maendeleo, tuendeleze Uislamu mbele. Waislamu, nilikuwa nataka nukta hii kidogo nidokeze kwa sababu ndio kiini, ndio hamzatul wasli kwa Waislamu, umoja na mshikamano ndio hamzatul wasli. Kama hatuna umoja, hatuna mshikamano, hakuna chochote kitakachoendelea. Ndio kazi yetu kugombana, wenzetu wanachukua ardhi. Waislamu hamna ardhi. Kuuliza msikiti, nyinyi mna ardhi gani? Hata tunatarajia inshallah. Jitu ibana. Je, mwalimu huyu mnamlipa imamu wetu hapa? Ah, mambo ya Mungu anajitolea na nini? Ala? Mambo ya Mungu mtu ana mke, mambo ya Mungu mtu ana watoto, atakula nini? Kwani mwenyewe hajui kuswali sana, anajiswalia mwenyewe. Huyo anamiswalisha, anamifanyia na kazi zenu, anamizikia wafu wenu. Anamisomesha ilmu. Kutwa nzima anahangaika pale alifu nini? Anamisomesha safina, anamisomesha nini, mjue kuswali ili muingie peponi. Kazi hiyo anafanya, afu mnasema kwamba mambo ya Mungu.
Asilipwe? Kwani Uislamu umekataa mtu mwalimu asilipwe, shekhe asilipwe? Nani amekwambia ni maneno kama hayo? Mashekhe lazima walipwe, walimu lazima walipwe, wa madarisi hawa, maimamu kadhalika walipwe. Nilikwenda katika msikiti mmoja katika matembezi yangu, nilipofika kuingia katika ule msikiti, wakaniambia shekhe, pamoja na uliotuzungumza, lakini hapa tuna matatizo. Matatizo gani? Huyu imamu wetu anakula hela sana, kila kichanga anatia mfukoni hivi, anatuudhi sana. Sasa hivi kwa mfano, juzi juzi tumechanga hapa karibu 200,000, kala zote hazionekani. Sasa imamu gani bwana, amuogopi Mungu bwana? Wanatoa na aya zao na nini kutengeneza nguvu ya ushahidi kumtia kwenye janga. Nikamwambia mwalimu, vipi, mbona umekuwa manza? Mbona umekuwa manza kiasi hicho? Umekula laki za watu mbili bwana. Kabla shekhe, mimi kwa sina chochote bwana, wanangu wanaumwa, hata kupeleka hospitali na nini. Na niliwaambia hawa, nikamwambia jamani, huyu mnamlipa nini? Hatumlipi chochote. Kiasi gani ni alizokula? Ah, hizo 200,000. Nikamwambia mwalimu njoo bwana. Akaja akaingiza kwenye koti 200,000 nyingine, nikampa, akamwambia zile 200,000 na mimi nakuongeza hizo 200,000 zimekuwa ngapi? 4. Baba akaendelea kula. Nataka kutuchezea bwana. Sasa mwalimu 200,000 bwana, mimi nikamwongeza nyingine. Wakashangaa msikiti mzima, akamwambia asitoke mtu, kaeni chini. Tutengeneze utaratibu wa kumlipa mwalimu. Tukatengeneza utaratibu wa kumlipa mwalimu, walilahi alhamdu, wameufuata na mpaka leo mwalimu ukimpigia simu asema mambo yanakwenda vizuri. Ndio inavyotakiwa. Lakini sisi mwalimu namuona mtu duni, hana maana, hana nini, hata akisumbuliwa na watu hamumtetei. Amekuwa na shida, amekuwa omba nyie mnataka tunataka walimu nadhifu. Anavaa kanzu nzuri, anavaa koti nzuri, anavaa juba nzuri, awe na gari, awe na pikipiki, awe na nyumba nzuri, asisumbuliwe, afu mnamlinda. Imeeleweka si mpaka hapo? Watu wakimletea tabu mnawafanyia tabu. Imeeleweka? Lakini mtu anakuja kufanya vurugu msikitini, nyinyi mko zaidi ya 100, alafu wote unajua yule kazidi, wacha mtwange bwana. Na nyinyi mnajua kwamba yule ni mrithi wa Mtume. Nafasi yake kubwa sana, mrithi wa Mtume. Al-ulamau, hadithi inajulikana kila mmoja. Wanazuoni hawakurithi watu wengine, wamewarithi mitume. Sasa hii nafasi ya mtume, kila mnapomdhalilisha mwalimu, mkamdhalilisha imamu, mkamdhalilisha mwalimu wa madrasa, mmemdhalilisha Mtume Muhammad. Sasa je, mtume atakuwa radhi na wewe? Mtume hawezi kuwa radhi na wewe. Sasa msione mimi nilipoingia kwenye nafasi hii nikachagua mashekhe zangu wa kina Kabeke, kina Mustafa, kina Kakulukulu na wengine mikoa yote 26. Nikamwambia lakini nakupeni sharti, ni lazima kila shekhe awe na gari. Kama huwezi kuafford gari, nafasi imekushinda na kutoa wakati huo. Kwa sababu huwezi kuwa kuna mkutano wa mzee Saidi Mtanda na waita watu wa dini Mwanza nzima, maskofu nani wanakuja mashangingi pale na nini. Alafu huyu mwalimu wetu si shekhe wetu, koche vipi na wewe mkutano? Koche gani nitakuja wewe subiri hapo kuna mkutano. Hatutaki namna hiyo, dharau kubwa sana. Hatutaki, atakuwa anaingia na gari yake naye pale. Wakiangalia wanajua kwamba sasa mashindano. Ya sasa mashindano, Waislamu wameamka. Ndio inavyotakiwa, mashekhe wa wilaya kadhalika. Nadhani mko hapa hapa na samaki, pana kila kitu, uchumi mwingi hapa. Hakuna shekhe kwa una gari, una nyumba nzuri, una masuala kama hatutaki jamani. Mimi mufti sitaki vitu kama hivi. Umeeleweka mpaka hapo? Muoneshe yani ule Uislamu unataka upambwe. Yani ujipambe wewe mwenyewe kwanza. Mwenyezi Mungu anataka katika kuswali si amesema ya walladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hata ukienda msikitini upendeze. Sio pasukiwe na vitu kanzu kwa chafu kuuliza wali wa Mungu yule. Wewe muone nguo zake imepasuka pasuka, wali yule. Wali hana nguo. Ningezungumza sana leo lakini iko siku Nitakuja rasmi insha Allah taala, tutazungumza zaidi, lakini haya ndio ambayo nayataka. Waislamu wawe watanashati, wawe safi, Waislamu wote wakae katika hali ya namna hii. Alislamu nadhifun, tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana alislama ala nadhafa. Usafi. Nadhani mashekhe, msimameni mashekhe zangu, simama Sheikh Mustafa. Mnamuonaje? Kakulukulu uko wapi? Ndio bwana. Namuona wewe? Hey, mpaka nani na rangi kama dhahabu ile nani? Kalamu yake. Sheikh Kabaji uko wapi? Simama mwalimu. Unamuona wewe? Na urefu na nini anatisha. Anapendeza namna hiyo. Mashekhe wa wilaya kwa wapi? Unaona huyu Sheikh wa wilaya lakini anatisha kabisa alivyopendeza. Namna hiyo. Namna hiyo. Mwingine yule kule. Darwish. Naam, wengine hao umeona? Ndio tunavyotaka namna hiyo. Uislamu lazima tuutukuze. Amesema yule Nu'man bin Thabit al-Hanafi kwamba vaeni nguo nzuri, vaeni kanzu za kupendeza, pigeni vilemba vikubwa na vaeni kanzu ambazo zina mikono mizuri ya kupendeza mikubwa, ili ilmu isije kadharauliwa na wenye elimu wasije kadharauliwa. Basi mwisho niseme kwamba tumekushazungumza na amekushazungumza mkubwa hapa, mkuu wetu wa mkoa juu ya swala la amani, na mimi nimezungumza sana kule Maulidini, usiku wa Maulidi na ule mchana wake jana, manake kwenye baraza la Maulidi juu ya masuala ya amani. Amani sio kitu cha kuchezea, tuendelee kulinda amani. Alafu Waislamu sio watu wapumbavu, mtu anakuteka unakubali kuingizwa katika jambo na wewe umo tu umo umo tu. Muislamu mtu wa kufikiri. Sio mtu anachukuliwa tu unakwenda tu. Unakwenda kwendaje? Je, huyu mtu kama ni Muislamu, Uislamu wake una matata. Muislamu barabara, anaswali swala tano, anakaa kwenye mawaidha, masheikh hao wanasomesha na kila kitu, misikiti chungu mzima hapa. Alafu anaambiwa toka, anatoka. Huyo mtu sampuli gani jamani? Muislamu atokitoki tu kuitwa itwa, anafikiri kwamba naitwa kwenye nini? Kwa sababu gani? Ananiita nani? Nini makusudio yake? Anakusudia nini mpaka katika mimi nikamsaidia labda kufanya jambo, namsaidia nini mtu huyo? Nafikiri. Mtume ametaka tufikiri. Tusifanye. Aya nyingi zimekuja. Nyinyi wote mmesoma mnajua. Mwenyezi Mungu ameleta miisho ya aya nyingi zimekuja, afala taqilu? Afala tatafakkarun? Kuonesha lazima fikra itumike katika jambo. Usiingie ingie tu unaambiwa unakwenda tu. Hata kama unasikia watu sijui wameuawa, sio nani kaua? Lazima uangalie. Mimi tumekuta ile kesi kule Geita, Sheikh wa mkoa, watu walitaka kumuua mtu mmoja, yeye na mkewe wameshika watoto wao wanakwenda zao, maskini ya Mungu. Wakaambia hao wanataka kuchukua mtoto kwenda kuchukua figo na nini, wakamzunguka wanataka kumuua. Kwenda kubainika ni mtu na mkewe hasa na watoto wao wanataka kuwaua. Kwa sababu gani? Fikra. Ngoma iko. Yaani unaingiwa jambo, ingia unakubali kuingia tu bila kufikiri jambo gani, mtu gani, namna gani. Mbeleka uzuri. Sasa kama Waislamu haifai sisi tufanye vitu namna hiyo. Uislamu ni dini ya kufikiri, dini ya busara, dini ya kutadabbar. Kila jambo unafikiria, kila jambo usifanye tu. Kila jambo unafikiria. Hata kutaka kugombana na mkeo, sio sasa yule talaka 50, wacha tatu 50. Fikiri kwanza kwamba imekuwaje mpaka tunagombana, kuna kitu gani kimeingia katikati, je, kuna munkari gani? Wanawake na mambo mengi, saa nyingine amechoka na nini, wamemsemesha jambo akakujibu ugwadu. Wewe unataka kuruka kichwa, tunataka kuruka kichwa. Lazima ufikiri kwamba sasa mimi nafanyaje, unafanya unafikiri kwamba huyu ni katika time gani mpaka amesema namna hii. Labda ni katika time ambayo sio ya kwake. Imeeleweka kufikiri. Sije ukaachana na mkeo mzuri kwa sababu ya kutokufikiri. Kwa katika kila jambo la tangulizeni Waislamu kufikiri na kuangalia na kuchuja mambo. Hii ndio inavyotakiwa katika Uislamu. Na huo ndio Uislamu thabiti. Sio kila jambo tu na. Hata sisi Uislamu pia umetuambia hata akija mgeni hapa ni shekhi, kama tumjui vizuri huwezi kumpa nini member mpaka mumjue. Kama mnamjua sawa, lakini kama hamumjui afu unampa member, aenda akasimama akasema huyu duba huyu kaiba. Lakini ndio kaisha sema ile kumwazahaza, hapana hapana, ndio kaisha sema tena.
Na likisemwa jambo wanatokea watu mapande mbalimbali. Tokea pande kweli bwana, ufikiri mpaka mtu mwingine anasema unajua. Lakini nyinyi mmeponzwa na nini? Mmeponzwa, hamkufikiri. Amekuja mtu mmempa tu. Amekuja mtu mmempa. Ilitokea kisa zamani. Alikuja mwanachuoni mmoja Masri, lakini ni mtaalamu tu amekuja. Kama unavyojua Masri watu wanasoma dini, hata mtu asiyokuwa Muislamu anaweza akasomea Uislamu afa akaufundisha Uislamu. Sasa alikuja katika nchi zetu, akaja siku moja msikitini, watu wakaona raha vilemba vile na majuba, akampa kusoma. Soma Qur'ani kweli kweli. Watu Allah, Allah. Ukafika wakati wa kuswali, Al-Habib Umar bin Sumait akamwambia msimpe uimamu huyo. Watu angalia wazee wetu hawa, wivu, wanamuonea wivu mgeni. Akamwambia haya, akampitisha pale akaswalisha mpaka mwisho. Lakini Habib Omar hakuswali. Kumaliza pale wao, Habib Omar akajiswalia mwenyewe, afu huyo kaenda zake. Sasa wale watu siku moja katika kutembea wanamkuta yule shekhe yule anapiga bia bwana. Anapiga bia. Wakakubali ambao kaenda bwana. Vipi bwana? Juzi tulikuwa na wewe msikitini umesoma Qur'ani pale umetuswalisha sauti nzuri na nini. Ambaye ndio nini sasa hivi? Anawauliza ndio nini? Basi tukushangaa wewe shekhe mzima, mimi shekhe. Mimi mtaalamu nimekuja nafundisha dini na kila kitu. Mimi sio katika dini, mimi sio Muislamu mzee. Watu do tungefuata maneno ya Habibu Omar tungefanikiwa. Lazima kufikiri, sio kila jambo mnalichukulia tu rahisi rahisi. Nadhani tumeelewana masheikh. Basi inshallah nadhani baada ya hapa tutatoka katika hadhara hii tukiwa wapole, tumeshika sifa za Mtume, watu wenye kutengeneza amani, watu wenye kulinda Mwanza iwe nchi ya amani, wenye kulinda Tanzania iwe nchi tulivu. Tumsaidie mkuu wetu wa mkoa. Mimi namjua jamaa yangu miaka mingi. Hata ndugu yako nilikutana naye London kule ni alimtanda. Nilikutana naye London pale ubalozini. Kwa hiyo ni watu wazuri, ni mtu anapenda dini, ni mtu anapenda dini zote kuzisaidia na nini, hana matatizo yote, ni mtu safi. Nimemkuta Mara na kule alikozungumza vile vile nimemkuta. Tumsaidieni katika kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Inshallah taala. Baada ya kuzungumza haya, Sheikh Kabeke, nikushukuru. Umenizungumza sana, umenifyagilia sana. Mwenyezi Mungu akufyagilie na wewe mambo yako, akuondoshee takataka za kila jambo. Mwenyezi Mungu akustawishe, na Mwenyezi Mungu austawishe mji wetu wa Mwanza, aujalie uwe wa baraka, watu wapatane, watu washirikiane, watu wajenge umoja, watu wajenge mshikamano. Kila analolifanya akiwa ni mtu mfanya biashara, Mwenyezi Mungu aitengeneze biashara yake. Mkulima, Mwenyezi Mungu atengeneze makulima yake. Mchimba madini, Mwenyezi Mungu amjalie katika madini yake. Mvuvi, Mwenyezi Mungu ajalie samaki ziendelee zije mpaka Dar es Salaam, tuendelee kula samaki za huko. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka kwa Waislamu wote walioko katika mji huu, atujengee mahaba na upendo, vijana wetu wasome. Mwisho niseme kitu kimoja, walimu wa madarisi, somo la kuhifadhisha Qur'ani likamateni, kwa sababu tunazo nafasi za kuwapeleka watu kwenda kusoma nje, mambo ya uimamu, mambo ya utaalamu, mambo ya sheria juu ya Uislamu. Tunazo nafasi kama alizozitaja Sheikh Kabeke, kila mwaka nafasi 40. Sasa itapendeza iwe na Mwanza nako kunatoka watu wanakwenda. Mwaka uliopita kutoka watu wangapi? Hamkupata. Da. Hii ni hasara. Kwa hiyo patikane watoto wa Mwanza waende wakasome kule Morocco. Semeni inshallah. Kwa hiyo walimu wa madrasa fanyeni kazi ya kuhifadhisha. Alafu fanyeni kazi ya kuhifadhisha watoto wa kike ili waingie katika mashindano kama mlioyaona. Mwakani inshallah, roho zikiwa hai, Mungu akitupa umri, tuone kuna watoto wa Mwanza wanaingia kwa wataalamu wetu wa mambo ya Qur'ani, kisha na wao wanapita wanakuja kushindanishwa na watu wa kimataifa kutoka Mwanza. Hii ni fursa tuitumie. Fursa haiji mara mbili. Hii ni fursa tuitumie, wahifadhishe watoto waweze kusoma. Lakini ile Darul Maarif tulizungumza mwaka huu tuna watoto 27 wanakwenda kusoma Masri. Kwa hiyo tunataka wengine watoke Mwanza, baadaye kupata mashekhe ambao watakuja kusaidia kazi. Maana sisi mnaotuona hapa tutakuja kuondoka wote, lazima tutengeneze vijana kama wale ambao watashika mambo kama haya. Hayo ni wasia wangu kwamba nimetoa hiyo ofa pia Mwanza, sababu zile nafasi ziko kwangu, ni kuwatengeneza vijana alafu waende wakasoma. Wallahu waliyut tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Raha sio raha, raha sio raha. Sallu ala nabi, sallu ala rasul. Basi ujumbe huu wa mufti uingie kwa kila mmoja wetu. Uwama mpo? Umoja wa walimu wa madrasa, simameni, simameni, inueni mkono hivi mufti awaone. Sasa ikitokea mwaka huu tumekosa, lawama yote juu yenu. Mwaka jana mlisema mmechelewa, mwaka huu tumeshawapa taarifa, tunataka mpambane na mufti anawatambua. Tusemeni inshallah. Mheshimiwa Mufti, umoja wa kina mama hapa Raudha wameandalia zawadi. Katibu Twaha, nipe mwongozo koje. Basi kwa wanaita kwa mufti. Basi shekhe wao sasa, Shekhe Amir Zuberi aje na Sheikh Hussein Imam, nimuombe na katibu. Katibu sogea, mje mkabidhi zawadi. Sheikh Omar Surve, sogea haraka haraka. Ustadh Kange, hii picha muhimu sana, kina mama wa Raudha. Inshallah tunataka mwakani kina mama wa Raudha muwe wengi zaidi, mjikusanye. Zawadi yenu iko hapa. Tunaomba baadhi ya viongozi niliowataja msogee kwa niaba ya wengine, mkabidhi zawadi hii kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Wakati huo Al-Ustadhi Duba ujiandae kwa kuna shukurani. Basi utaendelea ili tumuingize mufti mara moja hapa ndani kwa dakika kama mbili, alafu tuweze kuondoka. Kwa hiyo dua na ile shukurani zile. Tushike wote tupate. Sallu ala nabi, sallu ala rasul, salie mtume, msalie mtume. Takbir, takbir, takbir. Asanteni sana, asanteni sana. Kabla ya shukurani, niwaombe mashehe wa mikoa msije hapa nyuma tupate picha moja na mufti. Mufti anakaa na katibu mkuu na mkuu wa mkoa. Mashehe wa mikoa mje msimame hapa tupate picha haraka haraka. Mambo haya tunapoyapata, Mheshimiwa Mufti tusamee. Picha hiyo tayari? Shekhe yuko tayari. Na mimi nikae. Makatibu wa mikoa sogeni, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa, wenye viti wa mikoa, njooni mpate hii picha muhimu sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa hotuba nzito, itabaki kwenye nyoyo za watu wa Mwanza. Tunakushukuru sana katibu mkuu, kamati, bodi wote njooni mpate picha hii. Bodi ya wadhamini. Sheka hapo hapo utaonekana. Bodi ya wadhamini. Kina mama mtakuwa na picha yenu moja wakati mufti anatoka. Kina mama wa Raudha mjiandae. Najua kita nimemuona Bi Fatma Lusendera, Mama Masenza, Bi Zainab, Bi Haruna, Bi Titi. Hapo mtapata picha na mama, mpate picha na mama, afu mufti wakati anatoka tutatengeneza utaratibu. Tayari mashaka wa wilaya, Alhaji Hussein umetoka Kigoma mjini mbali, mzee wa Nkasi umetoka mbali kwa mahaba yako kwa mufti. Sheikh wa wilaya Ilemela, Sheikh wa wilaya Nyamagana, mashaka wa wilaya sogeni, wazee wa mkoa wa Mwanza njooni mpate.